Wimbo huu Nimekombolewa na Yesu, moja kati ya nyimbo ambazo zinasisimua sana kusisikiliza. Lakini nyuma ya wimbo huu ipo tafakari ya kina sana iliyoandikwa na mtunzi mmoja wa nyimbo aliyekuwa akiitwa Fanny Jane Crosby. Huyu Fanny Crosby kwa ufupi tu alizaliwa mwaka 1820 akiwa na wiki 6. Daktari aliyekuwa akimlea alifanya uzembe kwa kumpaka kemikali kwenye macho, na kemikali ile ilipelekea kupata upofu katika maisha yake yote. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Mungu hakumwacha. Alimbariki karama ambayo aliitumia, na karama aliyokuwa nayo ilikuwa ni ya utunzi wa nyimbo. Katika maisha yake yote, Fanny Crosby anatajwa kama ndiye mtunzi hodari wa nyimbo za Injili, akiwa ameandika takriban nyimbo 9,000. Unaweza ukajiuliza ni mtu wa namna gani na Mungu aliweka uwezo huu ndani yake kwa namna gani? Hizo ni nyimbo 9,000 ambazo ameziandika nyingi sana akiwa ni kipofu. Na aliwahi kunukuliwa maneno na mtu mmoja akisema kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hali ya upofu wangu, kwa sababu pengine ningepata nafasi ya kuona nisingeweza kufanya vitu ambavyo navifanya sasa hivi nikiwa ningali ni kipofu. Kwa nini tunajifunza kuhusu maisha ya Fanny Crosby? Tunajifunza kuhusu kusema asante. Sasa wimbo huu Nimekombolewa na Yesu ni wimbo ambao aliuandika baada ya kusoma fungu kutoka kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 na mstari wa 28, akisema, E Bwana, umenitetea mateto ambayo yameukomboa uhai wangu. Baada ya tafakari ya kina zaidi katika fungu hili, ndipo aliamua kuandika maneno ya wimbo nambari 35, moja kati ya nyimbo pendwa kabisa sana zikiwa zinaimbwa na watu wengi, Nimekombolewa na Yesu. Wimbo huu ulikuja kuwekewa melody na mtu mmoja aliyekuwa akiitwa William Patrick. Unaweza ukaona namna gani Mungu ameweka karama kubwa katika maisha yetu. Hata kama ni magumu kiasi gani tunayoyapitia, lakini kamwe tusimwache Mungu. Mungu aweze kutubariki.